Habari zenu. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Daleno, Chief Officer wa Governance na Serikali Mtaani. Siku ya leo tuko hapa kuhakikisha Mombasa iko safe kwa sababu kuna habari ambazo tunazipokea mara kwa mara kwamba chokoraa na our street families wamewachosha watu wa Mombasa kuweza kuwaibia na kuattack watu wengi. Sasa hivi hapa hivi tulipofika hapa hivi tumepata kijana mmoja ameshika mama mpaka matiti na tumemwarrest, na hatutataka Mombasa kuwe na watu wahalifu ambao wako hapa hivi. Sisi kama department tunataka kupartner na national government kuhakikisha tunaweza pata namna ya kuwa rehabilitate wale ambao wanaweza kuwa rehabilitated, tuwapatie namna ya kunini kusurvive badala ya kubakura watu hapa na pale. Kwa hivyo kitu tunafanya saa hizi, tunafanya mop up, tumepanga na police, national police kuanzia saa hizi onwards ya kwamba tutaweza kuclear hii town, wale muggers na warobers, wale wana pickpockets ambao wamejaa Mombasa. Hatukuwa na changamoto kama hizi, lakini kwa sababu ya issue ambayo tumezipata saa hizi, tunataka kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe na kila mtu awe ako huru, tuweze kukaa vizuri, wenye mabiashara zao wawe wako sawa. Timu yetu ya inspectorate iko imara na tunaweza kukafanya kazi na kwa Kombi area pamoja na National Police ambao tuko na relationship mzuri. Kwa hivyo kwa saa hizi tunahakikisha streets zetu zote, wale wamezoea kulalala barabarani, wale wametoka Tanzania, wale wametoka wapi, ama foreigners ni wengi ambao wako hapa ambao wanajifanya ni wale beggars. Hatutaki beggars barabarani, wala wale wenye kulala kwa ma graveyards yetu. Hatutakubali mtu yote ambaye atakuwa akilala kule, na kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe, na officers kuanzia now onwards tuta make sure kila kitu kitakuwa sawa.